OSTV kwa ajili yako.
Baadaye mkaka ndo kazi haina uduanzi usipanic tukujue, inaitwa OSTV Tanzania kwa ajili yako, na hii ni exclusive. Kamera na mic ya OSTV Tanzania imedondoka kusini mwa Tanzania, pande hizi hapa za Masasi kabisa. Tunakuja kupiga story na washikaji ambao wanapiga harakati kutokea pande hizi hapa, kutokea kwenye kiwanda cha ladha za Bongo side ya Bongo Flavor, Bongo Hip Hop, uigizaji na chocho zote, na ndio maana tunakuambia OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mimi naitwa Professional Info Quick Tena Muhawa Hunter Das Maswag name, mademu ananitaga B kwa sababu ni finest FLD. Unaweza kuniita Hunter my killer killing the voice and MSC. Siku hizi wananiita mzee wa burudani. Panic relax, au sio? Tuko na mshikaji ambaye ana direct mchongo anaitwa Chilemba, mwenyewe ajiita Chile. Ni aje?
Kama kawa, mambo vipi?
Full.
Sana tu mtaalamu.
Huyu jamaa anaitwa Dully B mkali. Dully B, kwa mara hii ambao ndo kwanza unakuangalia kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania.
Naam.
Dully B, unapiga harakati gani? Mimi najua, ila ni kuangalia ajui.
Mimi ni music producer, ni producer wa muziki ambaye nikafanya movement tangu Masasi, lakini ninaweza nikusema kama ni producer wa kusini kwa sababu sehemu nyingi za kusini nafanya kazi, lakini pia ni msanii kwa upande mwingine, japokuwa sijategemea sana kwenye swala la kama msanii, nipo kwenye issue za producer.
Au sio? Tutarudi huko kwenye kuimba na mambo kama haya, tuanzie kwenye kuproduce.
Yeah.
Umesema producer ambaye kama unatawala kusini, na mimi ni shahidi, au sio? Tuko Mtwara kule, lakini jina la Dully B Studio yani sio ngeni, yani watu wanafahamu. Umewezaje kutawala yani kusini yote watu wanafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Dully B na vitu kaa hizo?
Kikubwa ni kitu kizuri, unajua. Ukiwa unafanya kitu kizuri lazima utapata fan base, utapata mashabiki ambao wanafurahia kile unachokifanya. Nafikiri ningekuwa nafanya kitu ambacho sio kizuri nisingekuwa na sifa kama hizo. Kwa hiyo kikubwa ni kitu kizuri, lakini pia ni the way mimi mwenyewe ninavyoishi na ni mtu ambaye na force sana connection. Ninaweza nikafanya kazi na mtu ambaye yuko hata Arusha, kwa mimi niko huko, sababu dunia sasa hivi ni kwenye kiganja. Kwa hiyo ni kuelewa tu kwamba kile ninachokifanya ni focus hapa, niangalie mbele zaidi. Kwa hiyo napata connections za wasanii tofauti tofauti ambao wako Lindi, Tunduru na sehemu nyingine, nafanya nao kazi. Kwa hiyo wale wanakuwa kama mabalozi kwa upande ule kule. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Wewe uko na studio, una studio yako pande hizi za Masasi, na nilipata tetesi kwamba ulikuwa na plan ya kufungua studio Mtwara, ni kweli?
Of course tu plan hiyo ipo, lakini kwa mara ya kwanza nilikuwa nataka ni move kabisa Masasi nitoke, lakini nikatumia muda kidogo kufikiria time niliyotumia kutengeneza jina hapa. Je, nikifika Mtwara nitatumia muda gani pia kupata jina ambalo nilikuwa nao hapa? Kwa hiyo focus hiyo ipo, lakini lengo sasa hivi nipo kwenye process za kuwa na studio hizi mbili, ambayo moja itakaa Mtwara na nyingine itakaa huko.
Okay. Kwa mwenyewe utakuwa una move unaenda huku unacheza huku, au kuna mwingine assistant atakuwa anakusaidia?
Lazima atapatikana mtu mwingine wa kunisaidia kwa sababu Mtwara nitakuwa nakuja kufanya kazi, lakini sio official kama Masasi.
Okay. Masasi ndo headquarter hapo.
Yeah, hapa ndo headquarter mzee.
Nakubali mzee wangu. Labda historia fupi sana yani mpaka ukaanza kuproduce, kuimba na kuproduce, kipi kilitangulia?
Ninafikiri kuimba, nimeanza kuimba tangu 2007, lakini sikufanikiwa kwenda studio mpaka 2010 nikafanikiwa kurekodi wimbo wa kwanza, nilishirikishwa. Baada ya hapo nikaendelea kufanya movement za usanii, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa zaidi kwenye swala la usanii. Na kilichonifanya kuvutiwa kuwa producer baada ya kwenda zile studio, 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 nikawa kama nashinda sana studio. Kwa hiyo producer hapo fanya kazi, kuna vitu nikawa vinaingia kichwani. Baadaye pia nikaanza vile vitu kuvifanya, kama hakuna kazi studio nafungua program, naanza kugusagusa kugusagusa. Kitu kikubwa kilichonifanya niingie kwenye issue za audio production ni issue ya advantage. Niliangalia ukiwa msanii mdogo, je, unaweza kufaidika kupitia music kabla hujatoka? Je, ukiwa producer mdogo unaweza kufaidika kabla hujatoka? Jibu likawa kwamba ukiwa msanii unaweza ukatumia pesa yako nyingi, mafanikio yakawa ni madogo, kuliko ukiwa producer mdogo utapata advantage kwa nafasi yako hiyo hiyo. Kwa hiyo nikafocus sana kwenye issue za production. Nafikiri baada ya kumaliza form 4 nilienda Dar es Salaam kwa producer mmoja anaitwa Ban Music. Nimekaa pale almost kama mwaka hivi na miezi 6. Nikawa najifunza vitu vingi, vinanda, mixing na nini. Nilivyorudi huku familia na watu wangu wa karibu wakaona jinsi gani ya kunisaidia, nafikiri ndo nikapata studio 2018 ndo nilifungua studio. Na mpaka leo kama hivi nafanya movement.
Movement zinaendelea, au sio?
Yeah, of course movement zinaendelea.
Ah, okay. Mzee, sasa Wanasema Dar es Salaam pagumu kinoma yani. Wewe uliwezaje kukaa muda wote kwa Bani Music pale umechill tu? Maswala ya hela, maswala ya msosi, nauli na mambo kama hayo, kulala, yani ilikuwaje kwaje? Au kuna mtu alisimama nyuma akasema wewe yani deal tuna hiki kitu, hayo mambo hayo mimi nitayamaliza?
For the first time hilo wazo nilikuwa nalo mwenyewe baada ya kumaliza form 4. Mimi nilifikisha kwenye familia kwa sababu unapomaliza form 4 bado uko chini ya familia.
Yeah.
Kwamba bwana mimi nimemaliza shule, lakini wakati nasubiri matokeo, kwa sababu nilikuwa nafanya hizo production wakati nasoma sekondari, nilikuwa na studio changu local, lakini nilikuwa na studio.
Cha ndani ndani kile.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu nikapanga hivyo, mimi nikawafikishia wazee kama taarifa kwamba mimi na move bwana, naenda kufanya issue fulani. Nilivyowafikishia wale, nafikiri nashukuru pia hawakupokea vibaya, wakanisupport kwa hatua moja au nyingine, kwa sababu nilimlipa pia hela ya kumlipa nishaandaa, wao wakanisupport kwa staili nyingine, kwa sababu pia kwa form 4 bado ni kiukawaida ni bado mtoto mdogo.
Yeah.
Basi nikawa niko kule, lakini siku kama nafeli na cheki na familia na washikaji zangu ambao nilikuwa nawafanyia kazi kwa wakati na studio yangu loko ananisaidia. Lakini muda ulivyoenda baada ya miezi 6 hivi, nafikiri Bani alitokea kuniamini kwamba sasa hivi huyu anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo pale nikawa naendesha maisha yangu, zinatokea kazi studio, Bani hayupo, mimi nafanya, kinachokiingia nachukua mimi, akija tunajua jinsi gani anagaia. Sometime kazi zinatokea, ananipigia simu kuna kazi mimi nafanya, hela anayo yeye, anakuja na ananipa hela. Sometime kama mimi sina hela ya kula, nikimwambia bwana shida hela ya kula, inakuwa rahisi kunipa. Kwa hiyo muda wote ulivyoendelea mbele huko nikawa naishi mwenyewe kutegemea mziki, kwa sababu nilisha improve kwenye swala la audio production.
Okay. Yani kama ukawa assistant producer pale.
Yeah, of course ilikuwa baada ya Bana fuata mimi nifanya kazi na wasanii wengi sana.
Na ndo swali ambalo lilikuwa linakuja, wasanii gani wakubwa ambao, kwa sababu pale studio ya Bani Music, ukizungumzia Bani Music ni moja kati ya producer ambaye anaheshima na anaaminika na wasanii wengi wakubwa wa Tanzania au kama sio Afrika Mashariki. Wasanii gani wakubwa ambao labda kazi zao umewahi kushiriki hata kwa kuanzia ile kutengeneza foundation?
Msami
Sami Baby ule wa THT yule.
na ASLAY pamoja na LAVALAVA, lakini kuna wasanii wale ambao sio fan base sana kama kina JUMA NATURE, kina Skide. Nifanya nao movement, japokuwa sikuwa nasimama kama ndio producer namba 1. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi yangu, na bahati nzuri hao pia wananifahamu. Muda mwingine wanakujaga kwenye show, wanakujaga hadi studio hapa. Watu wengi wanaonaga wanafika hapa studio kwenye kuonana, na kwa sababu nilishafahamiana nao.
Okay.
Naam.
Mzee, connection kubwa sana hiyo.
Ndio.
Kufanya kazi na Msami, ASLAY, JUMA NATURE na wengine ambao umewataja. Hayo ni majina makubwa, au sio? Au majina ambao tunasema ametoboa, amefanikiwa. Lakini pia kuna washikaji ambao wanafanya nao kimtwara mtwara, masasi masasi, ambao majina sio makubwa yani kitanzania mzima. Utofauti yani upi kufanya kazi na majina kama hayo ambao wametoboa na wale ambao bado hawajatoboa? Utofauti wao upi? Utofauti wao mkubwa ni upi katika kufanya kazi zile studio session?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu unajua msanii ambaye amefanikiwa anajiona kwamba yeye ndo the best, na kwa producer ambaye hujatoka unakuwa una nafasi kubwa sana kwa msanii. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kazi na wasanii wakubwa, respect ni ndogo tofauti na utafanya kazi na msanii ambaye yuko chini. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kwenye swala la kufaidika, wale unafaidika sana kwa sababu pesa wameshaanza kuitengeneza kupitia music. Kwa hiyo kukupa yeye pesa kwake ni kitu cha ambacho kawaida. Lakini pia kwenye swala la movement, unapofanya kazi na msanii mkubwa unategemea kusikika sehemu kubwa sana, tofauti ukifanya kazi na msanii ambaye haja move kufikia sehemu kama ambaye amefikia yule wasanii wakubwa.
Okay. Nimeelewa na nimechukua hiyo point, na pia mtizamaji wa OSTV Tanzania kuna kitu amekipata pia. Sasa mzee, tuendelee na safari. Ukadondoka zako Mtwara, ukafungua studio hii hapa, si ndio?
Ndio.
Changamoto ni zipi yani? Changamoto kubwa yani, labda ilishawahi kutokea ukasema da bana, mimi mbona kama omo tu ningewaambia kitu fulani tu, ningeenda kusomea labda udereva au ningeenda chuo nikasomea mambo mengine, mbona kama huku nimejichanganya. Ishawahi kutokea hivyo?
Yeah, of course inatokea sana na huwezi kupitisha wewe labda hata mwaka hujafikia kufikiria kitu kama hicho, kwa sababu unajua mziki kwa kusini bado sana hujakuwa. Kwa hiyo tunakutana na changamoto za wasanii ambao tunafanya nao kazi. Unajua wasanii wengi bado kurespect kile wanachokifanya bado, lakini pia kujitolea kwa hali na mali kwamba bwana, mziki ni biashara, lazima nipambane na mimi nitafika sehemu fulani bado. Lakini pia userious ni mchache. Umeona? Yani mtu anaweza akaja studio, bwana nimekuja kufanya kazi. Sawa, studio tuna bei zetu hapa hivi na hivi. Ah bwana mimi ni 20,000 tu.
Sasa ni kitu ambacho mimi kinanivunja nguvu kwa sababu tumetumia pesa nyingi kuinvest kwenye studio, lakini mtu unapokuja ukasema unataka utoe 20,000 au una 10,000, ni swala ambalo mimi huwa naumizaga sana kichwa kwamba sasa kwa staili hii kweli tutafanikiwa? Ila changamoto kubwa nafikiri ni wasanii kutokuelewa. Ila sehemu nyingine ambazo huwa nimebahatika kwenda mikoa mingine kufanya kazi, nimeona watu wana respect. Mtu ukifika studio bwana shilingi fulani anatoa pesa. Lakini vitu vingi ndo kama hivyo. Studio changamoto na wasanii kwenye swala la ulipaji, lakini pia ku respect na userious wa kile kitu. Mtu unaweza akaja studio ukajitahidi ukakamua kabisa ukafanya ngoma ikawa ngoma kali, lakini baada ya hapo ile ngoma anaenda kukaa nayo tu kwake basi. Na wapo ambao wanakuja studio wanafanya ngoma mpaka 6, lakini hakuna track hata moja ambayo ameachia official, yani ni kusikiliza tu. Kwa hiyo kuna vitu tunaviangalia, tunafanya mziki sio kwa ajili ya pesa, lakini tu move kutoka hapa tulipo mpaka tufike sehemu nyingine.
Sure. Na watu wana appreciate sana kwamba wewe upo serious sana na vitu kaa hizo. Hongera pia. Hivi wewe albamu yako ulikuwa unaiuza vipi?
Album yangu mimi nimeuza sehemu mbili, nimeuza kwenye platform lakini pia nimeuza kwenye flash. Siku zile nimetengeneza flash, kuna watu pale ambao walinunua zile flash, lakini pia baada ya tukio kuna watu pia niliwauzia flash. Na album nilichelewa sana muda mrefu kuiweka YouTube, lakini kuna sehemu, kuna platform ambazo nilishaziweka ile album. Na nilifanya vile kwa sababu payment ya YouTube ni tofauti sana na kwenye platform zingine. Unajua kule pesa yako ni direct, yani mtu akisikiliza pale pale unaingiziwa hela, tofauti na YouTube. Kwa hiyo niliweka kule, na baada ya ile album kwa sababu ilikuwa imeenda sana, yani watu wengi wanajua kwamba jamaa anaachia album. Kwa hiyo baada ya ile issue kupita, watu wengi wakaingia kwenye mitandao kwa ajili ya kucheki. Kwa hiyo mfano kwenye Mdundo nilipata faida, kwenye Boomplay nilipata faida, na Audiomack japokuwa sio sana Audiomack, lakini nilipata faida. Baada ya hapo ndo nikapandisha YouTube.
Ah, mzee, hongera sana, hongera sana. Kuna wasanii wote ambao labda walikuwa inspired bana, Dully B, hii njia ambayo umepita iko imenyooka. Ulifanyaje fanyaje? Yaani labda ule wivu wa maendeleo wanasema.
Wapo wengi, japokuwa wengine hawajasema, lakini kuna ambao wameniambia. Kwa mfano kuna jamaa mmoja anaitwa Zedo yuko Nachingwea. Siku tu mimi namaliza uzinduzi wa album asubuhi, kwa sababu nilikuwa nao studio, akaniambia mwanangu lazima nifanye. Na kweli ilipita muda na yeye akafanya album, uzinduzi wa album yake Nachingwea, kama ulisikiaga jamaa.
Yeah.
Yule jamaa, yani siku mimi asubuhi tumetoka kwenye uzinduzi wa album asubuhi, ananiambia lazima nifanye, umeniinspire sana. Na kweli alifanya, na sio yeye. Kwa hiyo kile kitu watu wengi ambao niliwafanya wathubutu, hicho kitu ambacho hata mimi mwenyewe najivunia kwamba nimefanya na wengine wametamani kufanya kitu kama kile.
Na comment zile negative kwamba bana, unajua kuponda lazima kupo.
Ndio.
Ushawahi kuzisikia sikia?
Of course zipo, lakini sasa mimi niliangalia nilichokiingiza, kwa sababu nimeingiza pesa lakini nimeongeza fan base. Sasa wewe ukiwa una disappoint mimi mwenzako nishapata faida. Kwa hiyo nimeona ni vitu vya kipuzi, lakini unge disappoint afu mimi sijapata chochote, kwa kweli ningeumia.
Okay. Bana Dully B, unalalamikiwa la kwamba katika upande wa sanaa mvivu sana kuachia video ya ngoma zako bwana.
Hapana, hapana. Unajua mimi bwana, mimi audio sihesabii kama nimeachia ngoma. Kutokana na soko la sasa hivi la muziki ni video. Sihesabii kabisa. Na hata ukiingia kwenye YouTube channel ile ya studio, ukiangalia asilimia kubwa ngoma zilizochoma mule mimi ni video tu, na ambazo ni video standard. Na kama muda mrefu nakubali nikae hata mwaka miaka miwili sijaachia video, lakini natafuta kitu kizuri. Umeelewa? Watu wanashuti, wapo madirector wafanya nao kazi, ila sifanyi kitu kwa ajili mtu anione mimi nimeshoot alafu baadaye kile kitu kishushe thamani. Kwa hiyo natumia muda mwingi nikisema nafanya video, nafanya video kali hivyo.
Tunakuza brand.
Lazima, kwa sababu kama natumia nguvu kwenye kutengeneza audio wimbo uko vizuri, kwa nini nisimalizie kwenye upande wa video?
Mmoja wa wasanii ambao unafanya nao kazi ni mshikaji mmoja anaitwa Nu Melody, au sio? Mwanetu kutokea Mtwara. Ilikuwaje yani Nu Melody mpaka anapiga zile movement anakuja kurekodi huku na vitu kaa hizo? Yupo Rebo, yani imekaje kaje yani? Kwa nini Nu Melody akimbia studios za Mtwara anakuja huku?
Nuhu hayuko lebo, sio msanii wangu kabisa, naweza kusema hivyo. Nuhu ni rafiki yangu, lakini pia ni ndugu yangu kwenye muziki. Na nafanya naye kazi Nuhu kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima sana na respect. Lakini pia ni kitu kizuri ambacho mimi nakifanya. Unajua hawezi kutoka Mtwara kuja huku kufuata mixing mbovu au akafuata beat mbovu. Hicho kitu hata wewe huwezi kukifanya, ukatumia nauli ukaja huku, lakini yeye anafanya hivyo kwa sababu anaamini nitafanya kitu kizuri. Na Nuhu alikuwa Mtwara muda mrefu, lakini Nuhu sehemu aliyofikia mimi ndo nilomfanya afike pale, kwa sababu track zote Kuanzia ya kwanza mpaka inamfanya Nuhu mpaka awepo on top namna hiyo. Yaani ni mimi, track zote nafanya mimi, na yeye anajua kwamba hapa nipo kwa ajili ya Dully B. Lakini kufahamiana kwangu mimi na Nuhu ni brother wangu Kapteni Roger ndo aloniunganisha mimi na Nuhu. Kuna kipindi alikuja huku akaja na Nuhu akaniintroduce Nuhu hivi na hivi na hivi. Basi nikaanza kufanya naye movement pale, lakini kilichonifanya nifanye kazi na Nuhu pia na yeye pia ana uwezo. Yeah.
Mzee Baba, inasemekana kwamba moja ya kitu ambacho kinasababisha wewe una mafanikio hapa wilayani Masasi, una connection sana hasa na uongozi, mkuu wa wilaya, mbunge, sijui makatibu tarafa. Hii imekaaje?
Connections zinakuja zenyewe bro. Yaani ilivyo. Ukifanya kitu chochote kizuri watu wakakusifia, lazima utapata connection. Lazima utapata connection. Ukifanya tu kitu chochote kizuri, hizo connection unatakiwa ujiulize, mimi nimezipata vipi kama nisingekuwa nafanya kitu kizuri, unaelewa? Kwa hiyo hizo vitu vipo, lakini nisingepata connection kama ningekuwa sijitumi. Mimi nimefanya kazi nyingi za kiserikali ambazo advantage yake mimi sijapata. Tufanya wimbo wa corona, tujapata chochote, kuna movement tufanya tukupata chochote, lakini kuna kitu nilichokuwa nakitengeneza. Sasa hivi issue za kiserikali zinakuja hadi ofisini na bado unalipwa, unafanya movement. Kutufanya unalipwa, unafanya movement. Kwa hiyo nilishaanza kujituma na connections zinatengenezwa. Yaani huwezi ukakaa tu kwenu ukafikiri hata utapigiwa simu na kiongozi fulani bila wewe kuitengeneza connection. Na nashukuru viongozi wetu hapa Masasi wana support kitu ambacho tunakifanya. Sana sana mheshimiwa wetu nani mbunge nani Geoffrey Mwambe ana support sana vijana kwenye swala la music na vitu vyote anavyofanya yeye, mfano sijui anaandaa ligi, anafungua kitu fulani, lazima washirikishe wasanii.
Okay. Mzee Baba, upo serious sana katika kazi yako. Je, userious umeongeza kwenye kujisajili? Mabasato uko wapi watutambue kabisa ili asije akatokea Dully B mwingine yupo Kagera huko afu anatumia ngoma zetu tumpeleke mahakamani.
Ndio.
Hii mipango ushaifanyia kazi?
Mipango nimefanyia kazi, lakini najipanga kama unavyojua, unajua vile vitu tuko navyo mbali. Kama vingekuwepo viko hapa nafikiri sio mimi, wasanii wengi asilimia kubwa wangekuwa wameshajisajili. Lakini najipanga na kwa sababu ninavyoendaga kufanya Dar es Salaam mambo yangu huwa natumia muda mwingi sana, naweza nikakata miezi mitatu. Kwa hiyo na muda mrefu pia sijaenda kutokana na majukumu fulani, lakini nimepanga kabisa kwamba sasa hivi lazima niende BASATA nikajisajili, lakini sio BASATA tu, na hata kwenye platform zingine za music ambazo zinalipa wana branch zao Dar es Salaam, lazima niende nikafungua account na nijisajili ili iwe napata faida.
Mzee, una connection yoyote na wasanii labda hawa ambao sasa hivi kwa kusini kama ndo tunawategemea hivi, yani wale ambao wanafahamika kitaifa zaidi na kimataifa kama Harmonize, Ibra, wakina Pasha, una mawasiliano nao labda?
Kwa kweli siwezi kuficha, tofauti na wasanii ambao nilifanya nao kazi nyuma, sina connection na wengine, lakini ASLAY na Msami tuna WhatsApp, tuna chat, nikiendaga hata Dar es Salaam tunaonana. Ndio hivyo. Lakini kinachonifanya mimi nisimove kuwa kama producers wengine ni sehemu ambayo nipo. Nakuwa na connection na wasanii, lakini nafanya nao vipi kazi na mimi niko huku mbali, unaelewa? Hizi mambo za kimitandao, sawa watu wanafanya kazi kwenye mitandao, lakini mitandao ni kitu ambacho kinasumbua. Yaani mtu kufanya naye kazi kwenye mtandao unaweza ukamtumia data bado mambo yakawa yani vinaingiliana. Connection niliokuwa nayo ndio hiyo, tofauti na hao kwa kweli siwezi kuficha, sina connection tena hapo.
Okay. Au na yule bana na biti yangu hebu isikilize kwanza hii, kama itakufaa bro nakupa.
Hizo ziko nyingi sana, hizo ziko nyingi, na kuna kazi ambazo hata mimi nimeshafanya na wasanii na data zao nazo humo ndani, lakini ni plani zao wao kwenye kuachia. Unajua hawafanyi mziki wale kwa ajili ya sifa. Mziki ni biashara, mziki ni plani. Unafanya wimbo, unakaa nao, ukiwa tayari unafanya video unaachia. Kwa hiyo mimi na project ambazo nimeshafanya nao, lakini wao ndio wako kwenye plani zao kwamba mtu akitaka kuachia anaachia, akijisikia kwamba bwana nitaachia bonus track ataachia, lakini mimi kazi nimeshafanya.
Okay. Na majina ni makubwa tu.
Of course, majina ni makubwa.
Safi. Kwa kumalizia, nakupa nafasi 6 unitajie majina matatu ya maproducer wakali unaokubali wa kusini na majina matatu ya wasanii unaokubali wa kusini. Lawama hiyo nimekupa. Mimi naangalia huko
Kwa kusini kwa kweli namkubali bro Saichi, namkubali.
producer huyo.
Namkubali Chimo namkubali, producer ambaye anafanya kazi mzuri, Chimo namkubali.
Lakini kwa nafasi nyingine nafikiri producer au ndo watu kwa kweli niliopata time sana kusikiza kazi zao, Chimo pamoja na Saech na wakubali.
Upande wa wasanii
Na bro ambaye mimi pia alinianzisha kwenye swala la production anaitwa Chigita, naye pia namkubali, producer ambaye ni vizuri, anafanya vizuri. Kwenye upande wa wasanii hapo kwa kweli hilo swali naona mimi mngeniacha kwa sababu mimi ni producer nafanya kazi na wasanii wengi.
Watakutenga.
Kwa kweli.
Mzee uko smart sana. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Nafasi ya mwisho labda unahisi ili ilitakiwa tuliongelee, sema kama Moha amesahau hivi. Kitu gani cha kumalizia?
Kitu cha mwisho kwamba kwa wasanii ambao labda wataangalia hii interview na watu wengine ambao wataangalia hii interview, mimi nafanya kazi, niko Masasi, studio yangu iko sehemu moja inaitwa Sabasaba Uwanjani, ndo napofanya movement zangu. Lakini pia kama utapenda tufanye kazi kama msanii, tufanye ngoma, nikurekodie wimbo wenye ubora, au unataka tufanye shows kama msanii nije kufanya show, unaweza ukanicheki kwa namba ya simu 0715 96 97 53, au upande wa Instagram ni Dully B Touches, YouTube tunatumia Prince Music Studio, Facebook pia Dully B Untouchable. Ukifuata hivyo tunaweza tukaonana tukafanya mengi zaidi. Mimi nafikiri hapo nimemaliza brother.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Asante.
Bana, ukiona imekamilika basi ujue imemalizika, si ndio? Mimi naitwa Moha Hunter, imekamilika exclusive interview na mwanetu hapa Dully B kutoka pande za Masasi. Jamani, producer lakini pia na artist kutokea kiwanda cha Ladha the Bongo Said the Bongo Flavor. Mshikaji ambaye amenyoosha interview mpaka imekamilika haijayumba, anaitwa Chilemba aka Chile. Hii ni OSTV Tanzania. Hayo maandishi mekundu yanakuhusu, usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Uspank tukujue. Yani wewe relax. Mengi mazuri yanaendelea. OSTV Tanzania kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.